Kafana kweli Arusha. Tutegemee shughuli ya daa lini au itakuwa ya namna gani?
Shughuli ya daa, unajua mwanangu, kwa sherehe hii mimi sio mhusika mkuu, lazima ili niliweke wazi. Shughuli ya mwanangu imebebwa na taasisi yao ya Yanga. Kwa maana hiyo mimi nasubiri tu kuambiwa, baba, ukumbi utakuwa Chalinze, ukumbi utakuwa Chanika, ukumbi utakuwa Mwembeanga Kisuma, itakuwa siku gani? Hicho ndio kitu ambacho mimi ninakisubiri. Baada ya hapo nakwenda pale kwenye ile shughuli kama mzazi, lakini ni mzazi ambaye siwajibiki na lolote, kwa sababu tayari taasisi imeishika shughuli ya mwanataasisi mwenzao.
Naamini tutapata mwaliko baba.
Nitategemea na kadi nitakazo. Sasa nyinyi mnaalikwa, nyinyi mnajialika wenyewe.
Unatualika?
Mimi nitawalika, lakini nitawalika kwa kadi nitakazopewa. Hata nikipewa kadi ya mimi na mke wangu, nitakwenda mimi na mke wangu, sababu ile shughuli inahusu taasisi yao wenyewe.
Haya baba, tukigeukia kwenye upande wa klabu ya Simba kwa sasa hivi usajili unaendelea, lakini kulikuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao kumkataa Mangungu. Mnaonaje kwanza usajili, na bado mna msimamo wenu wa mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu kuondoka katika kiti cha mwenyekiti?
Mimi sijasema Mangungu aondoke. Mimi nimesema Mangungu ajitathmini. Akiona anaweza kuongoza kwa matakwa ya wapenzi na wanachama wake wanavyotaka afate. Akiona hawezi, ajitathmini, akae pembeni. Sio dhambi kumwambia mtu jiuzulu, sio dhambi wala sio matusi. Sawa. Mimi sijasema Mangungu ondoka, hapana. Mimi nimesema Mangungu jitathmini. Ukiona utoshi, kaa pembeni. Mbona Nyerere alitawala akaona hatoshi, kuna ile muondoa? Aliondoka mwenyewe. Wewe Mangungu nani? Ukiambiwa jitathmini unakasirika. Wewe nani? Simba ya kwako? Simba umeikuta. Aliyeanzisha Simba yuko duniani? Aliyezaliwa siku Simba imeanzishwa, aliyezaliwa siku moja na Simba, sasa hivi aidha kafa au ni mtu mzima na mkongojo, hawezi hata kujisogeza tena kuisaidia Simba. Wewe Mangungu nani? Unayeambiwa jitathmini unakasirika mpaka unakamata watu unaweka ndani, ukiona kwamba utakuwa una faida. Hapana. Simba sio mbaya, wala usajili ya Simba hayana shida, hayajawahi kuwa na shida mausajili ya Simba tangu miaka 4 nyuma. Tunasajili vizuri, lakini ikija kwenye utawala ndipo mahali ambapo tunafeli. Tunafeli kwa nini? Ndio Mangungu anatakiwa atoke awaambie wanachama wake na wapenzi wa Simba kwamba jamani, unajua kwa nini tufanikiwe? Mohamed Dewji bwana, tukienda tukifika mahali fulani anakwamisha, au pakitokea kitu fulani kunatokea hichi ndani ya klabu iko hivi 1 2 3, tunamuelewa. Au jamani, mimi cheo mlichonipa cha kufungua mkutano na kufunga mkutano sikiwezi, sababu pale kuna madudu siwezi kuyasemea. Watu wanakaa chini wanarekebisha katiba, Mangungu anakuwa ana nguvu. Lakini ukiulizwa umekuwa mbabe, wewe nani? Ukiulizwa unakuwa mbabe, wewe nani? Hicho ndicho kitu ambacho vuguvugu lote hili unaliona ni kwa sababu hiyo. Alafu ukumbuke, huwezi kupenda, narudia tena, huwezi kupendwa na watu wote unaoongoza, na huwezi kuongoza kwa matakwa ya watu wote wanavyotaka. Kuna wengine watakuwa wanakupinga. Wanapokupinga, tafuta njia ya kuwaweka sawa, sio kupambana nao. Na siku zote unapopambana na mtu, hata kama akiwa ni mmoja, hao ambao walikuwa wanakuunga mkono watahoji, kwa nini huyu anaongea upuuzi, huyu anakasirika? Labda upuuzi na ukweli. Lakini ukielezwa, mtu akiona anakusema, ukatoka hadharani ukamkosoa ama ukasema ukasawazisha maneno, hizi vurugu zote zisingetokea. Bwana. Kwa hiyo hizi vurugu tunazijenga wenyewe. Na tunazijenga kwa nini? Sababu Simba hatuna msimamo. Kila mtu ana la kwake. Kiongozi anajenga makundi ya wanachama, kiongozi. Simba kuna makundi haya matatu. Kuna genge Mangungu, kuna genge Tayageni, kuna genge Mo. Ukimgusa Mangungu hakujibu yeye, linajibu genge lake. Hakuna utawala wa sampuli hiyo. Ukimgusa Tayageni hakujibu yeye, linajibu genge lake. Hakuna utawala wa sampuli hiyo. Ukimgusa Mo hakujibu yeye, linajibu genge lake. Tena kidogo afadhali hata Mo ana klipu zake anazirekodi zinakaa kwenye maktaba yake. Sio akaona mnapiga piga kelele na anatoleni klipu moja Mnaambiwa tu yuko live inaongea, ikimaliza ikinyamaza, watu mmenyamaza.
Kumbe klipu zinakuwa zimerekodiwa.
Kumbe mtu akashatengeneza clip yake ambayo anaisubiri watu mtaifa. Sithibitishi, nasema tu ya kwa maki. Kwa mfano, sababu mwaka huu katoka hadharani kutuambia kwamba amesajili Simba ametumia bilioni 87, lakini mwaka jana alituambia bilioni 85. Mwaka jana alituambia bilioni 85. Ukiwa muongo usio msahaulifu, uwe na kumbukumbu. Mwaka jana alituambia bilioni. Kwa hiyo mwaka huu Mohamed Dewji kaendesha Simba kwa bilioni 2. 2, wakati sio kawaida. Anatakiwa labda anatakiwa aongoze kwa sio chini ya bilioni 4 kuitumikia Simba kwa mwaka. Kaongeza bilioni hizi 2. Lakini sasa kwa kuwa Tanzania sasa hatuambiwi ukweli, wapenzi wa Simba hatuambiwi ukweli. Alitakiwa Mangungu atoke sasa atueleze ukweli, lakini akitoka anakuwa mkali. Anakuwa mkali kwa nini? Labda kuna maslahi anapata
Unadhani kwa nini inamuia ugumu Mangungu kutoka na kusema kipo hiki, kipo hiki au kinaendelea hiki?
kwa ambacho anachokipata. Kwa ambacho anachokipata. Angekuwa apati angetoka akasema, lakini kwa anachokipata ndicho kinachomfanya aseme ukweli. Anamuona kila mtu ni mpumbavu, lakini mwisho wa siku Mangungu atakuwa mpumbavu yeye. Na hakuna kitu kibaya kama kujenga image ya leo. Jenga image ya kesho. Umeona pale ndani pana takataka nyingi za kuvunjia heshima, kaa pembeni ili kesho uambie jamani, hivi ukiulizwa hivi, jamani, mnakumbuka nilijiondoa kwa sababu gani? 1 2 3. Sasa ninarudi kurekebisha pale nilipoanzia. Lakini uking'ang'ania sasa hivi, kesho tutakuuliza wewe, wakati unafanya upumbavu na kataa kutoka, ulikuwa unakubali unategemea nini? Na sasa hivi unataka urudi, uende ukaongeze nini? Lakini ukikumbuka hivi kumbe mzee Kamwe alijiuzulu kwa sababu ya kitu fulani na tumeshasafisha, hebu ngoja mzee Kamwe tumrudishe, labda atatufanyia jipya. Hebu niambie sasa hivi, mfano Mheshimiwa Mangungu akimaliza muda wake kibabe, hebu nielezeni mahali ambapo Mangungu atapata nafasi ya kurudi Simba. Niambieni tu waandishi, mahali ambapo Mangungu atapata nafasi ya kurudi Simba. Lakini Mangungu angejitathmini sasa hivi akasema, jamani, nimepokea lawama nyingi sana za wapenzi wangu na wanachama, kuna mimi ni mtu mbaya, lakini kilichokuwa kinanikwaza ni 1 2 3 4 5, na kwa hili naona mimi nikae pembeni, maisha yasonge. Tuna mwenyekiti pale alijiuzulu, anamuita nani tena jamani, ambaye sababu amrudisha kwenye kamati, alikuwaga Nkwabi. Unajua Nkwabi aliona mambo sio mazuri, akajiondoa mapema. Watu sasa hivi chini ya capital wanaomba Nkwabi arudi. Wanaomba Nkwabi arudi. Kwa nini? Aliona nisivunje heshima yangu ya kesho, niondoe, nivunje heshima ya leo, niijenge ya kesho. Sasa yule mheshimiwa anajenga heshima ya leo bila kujali itajengeka au haijengeki. Lakini mimi ningekuwa ndo mheshimiwa Mangungu saa hizi, zamani niko nje ya geti nimemwaga wenzangu, yani mimi nisingemwaga mboga tu, ningemwaga mboga na ugali, alafu nikaondoka nikasubiri wasonge ugali mwingine, alafu niangalie nitarudije kula ule ugali. Basi sasa hicho kinachomharibu Mangungu ni hicho. Lakini sasa hivi amefikia, unamkamataje mtu anayekusema?
Hivi inakuwaje hiyo kiongozi akisemwa hivyo anawashikilia wale ambao wanamsema?
Ndio silika ya Tanzania. Hiyo ndio silika ya Tanzania. Ndio maana mimi nimekataa kuwa hata mwanasiasa. Sitaki kuisikia siasa. Mimi nitaheshimu kiongozi yoyote atakayekuwa madarakani bila kujali ni mwanasiasa, ni mwanajeshi, ni mganga wa kienyeji. Bora ndio kiongozi wangu, nitamheshimu. Kwa sababu Tanzania hatuna asili ya kujiuzi. Mtu akikusema hukumbuki kwamba natakiwa nijirekebishe, unamchukia. Kumchukia ndo kama hivi Mangungu, watu wamemsema, anachukia, anawanyamazisha watu. Utanyamazishaje mtu? Taasisi, wewe kiongozi wa taasisi, utanyamazishaje mtu ambaye taasisi unayoongoza si ya kwako? Kwanza taasisi si ya kwake, jambo la kwanza. Ile ni taasisi ya wanachama na wapenzi ambayo inajulikana mpaka na serikali. Wewe nani? Lakini kwa kuwa ameshajenga kikundi fulani cha watu wanaompaka asali kwa mgongo wa chupa, lakini iko siku akiondoka kile kikundi kile kile Kitampaka asali kiongozi mwingine yeye akiwa pembeni, na kile kile kikundi kitakwenda kumsema mabaya yake, yeye atajiona katika choo kinachonuka duniani, yeye ni mmoja wapo.
Kwa namna hiyo unaiona Simba ya namna gani katika msimu ujao?
Tukiendelea na utawala huu usiotaka mabadiliko, tutegemee Simba ile ile ya kuendelea kufa kiume. Lakini wakikubali mabadiliko, aidha wafanye kazi kwa inavyotakiwa kwenye klabu au wawapishe watu wakafanye kazi klabu inavyotaka, tutafika mbali.
Na kwa upande wa sajili ambazo zinaendelea unazizungumziaje?
Tunafanya sajili bora, lakini mwisho wa siku itakuwa bora sajili. Tumeacha wangapi? Tuliwasajili wangapi? Mwaka jana tulisajili zaidi ya 10 na mwaka huu tunaacha karibia 10. Tumefeli kwenye usajili. Lakini maneno tulioambiwa kwenye usajili uliopita kwamba wachezaji ni wazuri. Kwa nini tunafeli? Toka basi hadharani tuambie kwa nini tunafeli. Toka hadharani tuambie kwa nini tunafeli. Na wachezaji ni wazuri. Kwa nini wachezaji wanafeli, mnawaacha mnasajili wengine? Kuna unachokijua, ndio maana unataka kusema. Na kwa hiyo na hapo napo na wewe unakuwa ni mshiriki. Ndio maana tukuchukie wewe uondoke ili waje wengine waweze kutuambia. Na siku zote hakuna maandamano ya kwenda moja kwa moja Ikulu. Maandamano yanaanzia kwenye mitandao. Hii mitandao umeiruhusu wenyewe, watu wameruhusu wenyewe, serikali imeruhusu mitandao, taasisi zote zimeruhusu mitandao, ili watu waanze kuandamana kwenye mitandao kwanza, ili nyinyi mliokuwa viongozi mseme kumbe kuna 1 2 3, ngoja tuwe watulivu, tujirekebishe. Kwa hiyo wanavyosema oh, mnatoa habari kwa sababu bila kufuata utaratibu. Utaratibu gani?